Usaliti ni jambo ambalo kimsingi hakuna mtu ambaye anataka kulisikia kwenye mahusiano. Kila unayemwambia kwa habari ya usaliti analia, kila anaingia kwenye mahusiano mapya ni kwa sababu ya usaliti. Kila aliyemchoka mpenzi wake fulani utasikia ni kwa sababu ya usaliti. Lakini leo nataka nikwambie ujue mbinu, lakini pia uelewe dalili za mwenzi anayekusaliti kwenye mahusiano. Kwanza, mtu ambaye anamsaliti mpenzi wake kwenye mahusiano mara nyingi yeye ndo msababisha ugomvi, mleta chokochoko na hata haachi kuzua vitu ili mradi tu aweze kupata tension yako, upaniki, alafu kisha paniki atafute kisababu chochote ili mwisho wa siku akuangushie kesi na makosa ya kurudie wewe. Ni kweli uko kwenye mahusiano, lakini jitahidi sana kumjua mwenzi wako ambaye uko naye ili usiweze kuumizwa na hili swala zima la usaliti. Mtu msaliti mara nyingi hataki ujue muda wake maalum ukoje, hataki ujue kwa habari ya ratiba zake zikoje, ila ni mtu ambaye anataka ajue kila kitu chako kinachokuhusu wewe ili aweze kujua jinsi atakavyocheza na muda wako. Mtu yote msaliti kwanza hanaga utulivu wa maneno, hanaga hekima ya kujibu, lakini ni mjanja mjanja, ana hila, anaendana na hisia, ni mtu wa kucheza na hisia. Anaweza akaekti ukali ukahisi leo ni mkali, ni mtu fulani ana hasira, lakini kimsingi anataka ushuke chini ili aweze kupanda juu, aweze kukuonea na kuchezea kama kitenesi. Mtu yote msaliti ni mtu ambaye ana mambo mengi siku zote, yuko bize kwa ratiba ambazo hajawahi kukwambia au hazieleweki. Mtu msaliti, rafiki yangu, ni mtu ambaye kila mtu ni rafiki yake, na mara nyingi huwa anapenda kusema mimi ni social man au ni social woman, kwa kila mtu ni rafiki yangu na sina adui. Lakini kimsingi ni kwamba hakuna mtu ambaye ana marafiki wengi akakosa maadui wengi. Mtu msaliti hana muda na wewe. Mara nyingi huwa anajitahidi sana, atakwambia natafuta pesa ili tupate tuweze kutumia baadaye. Lakini mtu msaliti hawezi kuzungumzia hatima na future ya maisha yenu ya baadaye. Anazungumzia kila siku stori za mambo ya jana. Utasikia aisee, baby, jana nilienjoy, baby, we ni mzuri, baby, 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 jana, jana, juzi.